Gilly Bonny Online TV.
Hospitali yetu inahudumia wagonjwa 1800 mpaka 2000 na wagonjwa tunaowalaza kwa kila siku 250 mpaka 300. Mheshimiwa, katika kipindi cha Julai mwaka jana 2023 mpaka mwaka huu Juni 2024 tumetoa huduma kwa wagonjwa 500,000, na kati ya hao wagonjwa wanaohudumiwa kwa huduma za nje ni 485,627 na waliobakiwa ni wagonjwa wa kulazwa. Mheshimiwa, kama unavyofahamu, sasa hivi serikali yetu tayari imepitisha sheria ya bima afya kwa wote, na nimependa nilizungumzie hili kwa sababu katika hawa waliopata huduma kwetu wagonjwa wa bima walikuwa ni 57,516 na kati yao NHIF walikuwa 32,710. Mheshimiwa, nimesema nilizungumze hili kwa sababu wewe ndo mwenye watu na chama ndo kina watu. Niombe tuendelee kuhamasisha wananchi wajiunge katika bima za afya, bima mbalimbali za afya, ili tuweze kuondoa kabisa misamaha ambayo inatolewa katika hospitali hii na kwa kadri ambavyo utaiona hapo baadaye. Mheshimiwa, katika mwaka huu pia kuanzia Julai mpaka mwezi Juni mwaka huu tumeshuhudia kuimarika sana kwa huduma za kina mama, hususan ya kina mama wajawazito, na kwa mwaka huu tuseme tu tumefanikiwa kupunguza idadi ya vifo kutoka 11 kwa mwaka juzi hadi mwaka jana hadi vifo 6. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na hii inajidhihirisha kwenye zile takwimu alizozisema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo zinaonyesha kwamba tumepunguza sana vifo vitokanavyo na ujauzito na vifo ambavyo vingeweza kuzuilika. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi hiki sasa nakuja kwenye eneo la kazi ambayo utaifanya leo. Katika kipindi hiki tulipokea jumla ya rufaa 9315, na kati ya rufaa hizi rufaa watu wagonjwa 4641 pia tuliweza kuwapa rufaa kwenda katika hospitali za juu kwa maana Muhimbili Upanga na Muhimbili Mloganzila kutokana na uhitaji wa mabingwa bobezi pamoja na vipimo mbalimbali vya ugunduzi kama MRI, OGD na pia huduma za upasuaji wa tundu ndogo laparoscopic surgery. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujio wa gari hizi mbili unaenda kusaidia sana kupunguza muda wa wagonjwa kusubiria kuhamishwa kutoka hospitali hii kwenda hospitali ya Muhimbili, lakini pia inaenda kusaidia wale wagonjwa walioko kwenye vituo. Kituo kama hakina ambulance, kwa hiyo ambulance itaweza kutoka hapa kuweza kumwahi mgonjwa na kumwahisha hospitali rufaa mkoa wa Temeke kwa ajili ya kupewa huduma zinazostahiki. Lakini mheshimiwa, katika mwaka huu wa fedha tumepanga kwamba tutaanzisha huduma ya laparoscopic surgery, yani huduma ya operation za tundu ndogo, lakini pia tutaanza kutoa huduma ya OGD na tayari tumeshatoa oda kwa MSD waweze kutuletea vifaa vinavyohitajika. Kwa hiyo utaona automatically idadi ya wagonjwa tunaowapeleka kwa ajili ya rufaa kule Muhimbili itapungua na itapungua sana. Mheshimiwa, niseme tu tayari tumeshaanzisha huduma ya dialysis na hadi sasa hivi wataalamu wetu wameshafanya zaidi ya session 25. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha huduma hii. Imeanza kama wiki moja imepita tu, lakini mwamko wa wagonjwa kuja unaonekana dhahiri, na hii ni kwa sababu wagonjwa kutoka Temeke kwenda kupanga foleni pale Muhimbili ilikuwa inawapa ugumu kidogo, ilikuwa inawapa changamoto. Kwa hiyo tunashukuru serikali, sasa tumeshaanzisha huduma hapa na Mheshimiwa Mbunge pamoja na Chama cha Mapinduzi tunaweza mkatembea kifua mbele kwamba Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Temeke inaendelea kuboresha huduma za afya kwa wananchi kila wakati. Mheshimiwa, katika kipindi hiki cha mwezi Juni mpaka mwezi Julai, mwezi Juni, Julai 2023 mpaka Juni 2024 tumetoa misamaha kwa wagonjwa 12,078 ambao ni jumla yenye thamani misamaha na thamani ya milioni 111,565 na 800. Lakini mheshimiwa, tunapoelekea sasa kwenye bima ya afya kwa wote, tunatarajia hawa wote waliopewa misamaha watapewa cover ambayo itawasaidia katika matibabu yao, na tunatarajia hii misamaha inaenda kuisha. Na hii yote ni pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi inayoendelea katika kuboresha huduma za afya. Mheshimiwa, tuna eneo la rasilimali watu ambapo niseme tu tuna upungufu wa watumishi 213 sawa na asilimia 31, lakini sisi tunaendelea kwa kutumia fedha za makusanyo ya ndani tumeajiri jumla ya watumishi 120, kati yao wapo madaktari, wapo wauguzi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuiunga serikali kwa kutengeneza ajira za ndani, ajira za mikataba, na hawa tunatarajia hivi karibuni serikali imetangaza wataenda kuomba waweze kuajiriwa sasa na serikali kuu, waweze kutoa nafasi ya ajira kwa wenzao wengine ambao wako wanasubiria ajira. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi mbunge, tumefanya huduma za mkoba. Kama unavyofahamu, serikali yetu imekuwa ikisisitiza kila mara juu ya sababu ya uwepo wa hizi hospitali za rufaa za mikoa. Sababu kubwa ni kupeleka kwa huduma za kibingwa karibu zaidi na wananchi. Na sisi Mheshimiwa mbunge tumelitii hilo, na katika mwaka uliopita wa fedha tumefanya jumla ya huduma za mikoba 4, outreach 4, na moja tulikutoroka kidogo tukaenda kwa majirani Mkuranga hapa. Kwa hiyo katika kipindi hicho tumeona jumla ya wagonjwa 3699 na wote walipatiwa huduma za kibingwa katika maeneo yao husika. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na katika mwaka huu tutaendelea kutoa huduma hizo za kibingwa katika maeneo karibu sana na wananchi.
Kwa kweli kwanza niwashukuru sana kwa mafanikio mazuri ambayo mmeweza kuboresha hospitali yetu. Kila ninapokuja ninaona hospitali hii imepata maboresho, maboresho ambayo hakika sisi wananchi wa jimbo la Temeke tulikuwa tukiyatamani muda mrefu. Lakini mimi niseme, naomba sifa zote na shukrani zimwendee rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini kwa juhudi ambazo hakika tunaziona sisi wananchi wa jimbo la Temeke. Mama yetu ni mama msikivu, mama mtii, mama ambaye ni msikivu sana. Kama mtajua kwamba mtaona bungeni tuko wabunge wengi, lakini amekuwa akisikiliza mambo mengi ya majimbo yote. Lakini leo sisi ni mashuhuda wa jimbo letu la Temeke, tunapokea vifaa hivi vya magari kwa ajili ya wagonjwa wetu. Hivyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunasema hakika tutakwenda naye kufanya kazi pamoja mpaka 2025, tunasema mitano kwake tena. Haya maboresho na mafanikio haya yanatupa moyo kwa sababu kila tunapomwambia rais wetu tunaona maboresho yanazidi kuja. Hivyo basi niwaombe sana wananchi wa jimbo langu la Temeke, kama kuna wagonjwa hapa wanaosikia, viongozi wetu mlioko hapa katika hospitali yetu hii, bado muendelee kufanya kazi nzuri mnaendelea kuifanya, na ninaamini tunapokwenda kufanya kazi nzuri hii tunakuwa tunamshawishi rais wetu aendelee kutuangalia sisi. Lakini nimeona hapa mambo ni mengi, na mimi sio mtaalamu sana wa afya, nikianza kuongelea huku nitakuwa muongo, mengine nitakuwa sijui hata jinsi gani ya kuyataja. Lakini niseme nimelipokea hili la huduma hizi za afya kwa wote, tunakwenda kulisisitiza na tayari tumeshaanza na mafanikio tumeweza kuyaona. Lakini naomba niende kwenye hizi changamoto ambazo hapa mkurugenzi wetu amezisemea na nyingi wameanza kuzitatua.
Mfano ufinyu wa eneo. Niwapongeze kwanza kwa jinsi ambavyo mmeanza tayari michoro, na mimi nashukuru sana kwa sababu tulikuja hapa tukaongea na tayari mmeanza michoro hii ya kwenda juu gorofa. Mimi basi nitaomba hata mchoro niweze kupata. Kwa nini? Kwa sababu nina uwezo wa kuweza kukaa na waziri wetu na tayari nilishakaa naye na yeye amesema yuko tayari kuleta fedha na amesema atatuongezea fedha za kuendeleza eneo letu. Na tayari ninaamini mkurugenzi ukimpigia simu au kaongea naye tayari fedha zile, kwa sababu kabla sijaondoka bungeni niliongea naye na akasema tayari fedha zile zipo. Lakini changamoto zingine ambazo ni za ugonjwa, magonjwa haya yasiyoambukiza, sisi tuko tayari kama Chama cha Mapinduzi, kama mbunge wenu, kutafuta wafadhili, na sisi tunasisitiza bado kama mlivyosema kwamba lazima tufanye mazoezi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumekuwa na vijana wetu kila wakati, kila Jumamosi na Jumapili tunafanya mazoezi. Tumekuwa tukifanya mazoezi ndani ya jimbo letu la Temeke. Tunatamani kuja kule, lakini mimi nadhani jimbo letu la Temeke itabidi tukae kama uongozi na sisi tuzibe barabara moja kwa Jumamosi ili tufanye mazoezi, ili tutimize ile ahadi sasa. Lakini ndugu zangu, mimi pamoja na wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, siku ya tarehe 27 Julai tuko pamoja na nyinyi na tutafanya na tutajitahidi kutafuta wadau ili tuweze kuchangia, kwa sababu watoto hawa pamoja na sisi ni walezi pia wa watoto hawa. Lakini uhaba wetu wa huduma zile za ikama, niombe kwanza hongereni sana kwa sababu kazi mlioifanya ni kubwa, naona mmekwenda hadi 31%. Kwa hiyo huduma hizi mimi naamini zitaendelea kufanyiwa kazi, na bado najua, naona jinsi gani ambavyo mnajituma kwa kazi nyingi ambazo mnazifanya. Ndugu zangu, tuko hospitalini hapa. Yako mambo mengi ya kuongea, na mimi kama mbunge na mwenzangu alisema mwanasiasa, naweza nikaongea hapa mpaka jioni, lakini tuna huduma kama mnavyoona kushoto, kulia, nyuma yetu, bado wananchi wanakuja kupata tiba. Hivyo leo mimi niko hapa kwa ajili ya kukabidhi vifaa hivi ambavyo napenda sasa nimshukuru sana rais wetu, kwa sababu ni mwaka jana tu niliweza kuomba hivi vifaa ambazo ni ambulance za kuweza kufanya kazi ya ziada, kutoa wagonjwa hapa au kuwafuata huko waliko ili waendelee kutibiwa. Hivyo basi leo niko tayari kuzizindua gari hizi, lakini ninaahidi kwa sababu hospitali yetu inakuwa, nitaendelea kuomba kwa mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu ni mama ambaye anasikiliza sana na ninaamini tutaongezewa. Lakini kwa leo tunasema mama asante sana, naamini na huduma hii itaendelea kufanya kazi. Lakini ukiangalia nyuso za madaktari wetu hapa pamoja na wachezaji wetu, wana amani na furaha. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tuwaachie wenzetu waendelee na kazi, sisi tuzindue na kuendelea na mambo mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.